Connected.
Yes, of course, story kubwa kwa sasa hivi ni kutoka kwa msanii Harmonize. Harmonize alisema kwamba anatamani sana kuwa raia wa Rwanda. Sasa leo ameposti kitambulisho chake kipya kwa maana ya kwamba ameshakamilisha kupata uraia wa Rwanda. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjibu wa burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo. Mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Kitu kikubwa sasa hivi ambacho kimewashtusha mashabiki wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story siku ya jana aliposti maneno ambayo anasomeka kwamba I need my Rwanda national, akiwa na maana ya kwamba anahitaji uraia wa Rwanda. Akaweka ID pale kwa maana kwamba kitambulisho, akaweka na alama za mikono. Ni saa 23 zilizopita tangu ameposti, ni siku ya jana. Sasa leo ameenda kutanabaisha ya kwamba amefanikiwa kupata uraia wa Rwanda na rasmi sasa hivi Harmonize atakuwa na uraia wa nchi mbili, kwa sababu ni raia wa Tanzania lakini pia atakuwa na uraia wa Rwanda. Ameposti hiyo hapo kama unavyoona kupitia ukurasa wa Instagram kwenye Insta story, kitambulisho rasmi cha kwamba yeye ni raia wa Rwanda na kimeandikwa Kirwanda kabisa, Republika Rwanda, alafu akaandika Republic of Rwanda, Indangamuntu, Kirwanda hicho. Sasa kama unafahamu utakuwa unajua ameandika nini, lakini kwa upande wangu mimi sifahamu ameandika nini. National Identity Card, kitambulisho cha taifa, amazina ikiwa na maana kwamba names. Sasa hivi Harmonize rasmi atakuwa anaitwa Bikorimana Rajabu Abdul Harmonize. Hilo ni jina jipya la msanii Harmonize la Kirwanda. Na ndiyo date of birth tarehe 15 mwezi wa 3 1990, sex male, si ndio wameweka na Kirwanda. Place of issue Rukoma nchini Rwanda huko, umukono wa Nyirayo signature hapo, sehemu ya signature kumewekwa XXXX na namba yake ni kama unavyoiona hapa. National ID number ni 11 99 08 01 51 25 10 40 na picha yake kama unavyoiona. Sasa hii ni rasmi kwamba Harmonize sasa hivi amepata uraia wa Rwanda. Kama ulikuwa unabisha au kama ulikuwa hauna uhakika na swala hili kwamba Harmonize anatamani kuwa raia wa Rwanda, ni rasmi sasa kitambulisho cha taifa cha Rwanda amefanikiwa kukipata. Umeona eh? Nafurahi sana kuona hivi kwa sababu kama alikuwa anatamani, sasa imethibitishwa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Lakini kwa upande wake alivyoposti, huwezi ukaamini na kutegemea kwamba ni raia wa Rwanda kwa sababu yeye amesema, ameandika pale who did this, yani nani ambaye amefanya hivi, kwa sababu yawezekana yeye anauliza yani kwamba ni nani ambaye amefanya kitu hichi. Inawezekana amekipata huko mtu ametengeneza, au ni yeye mwenyewe ameposti akaweka hapo kwamba ni nani ambaye amefanya hivyo. Niandikie kwenye comment wewe unashauri nini kuna kitu hichi hapa ambacho kinaendelea, na kama ni kweli Harmonize amepata uraia wa Rwanda, una ushauri upi? Au kama ni technique au ni ujanja tu ambao watu mashabiki zako wameendelea kuutumia kutokana na kile ambacho amekisema jana kwamba anataka uraia wa Rwanda, unaweza pia ukaniambia. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjibu wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Likes, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako. Karibu.
About Bongo TV.